Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Usemi huu unabebwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza kwa kupeleka elimu ya udhibiti wa rushwa mashuleni kuanzia ngazi ya msingi hadi chuoni. Hobokera Mwandenga ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza kitengo cha elimu kwa umma.
Mpango wa serikali ni kuendelea kuwafunza hawa vijana wakuwe wakiwa waadilifu ili watakapomaliza shule, vyuo, wawe wananchi waadilifu na wakatae rushwa. Kwa hiyo ndio maana tunawanyoosha wangali wadogo. Ya, inaonyesha vijana wa siku hizi, watoto wa siku hizi hata sielewi, wanajua vitu vingi sana. Kama maswali niliyopata leo, maswali ambayo ninategemea kuyasikiliza chuo kikuu, labda vyuo, hata sekondari, lakini shule ya msingi mtoto anauliza usalama wa mtoa taarifa, anauliza kwamba kwa nini rushwa imezidi Afrika.
Sambamba na elimu ya awali ya kutambua madhara na kuwapa uelewa wa nini wafanye pindi waonapo viashiria vya rushwa, panaundwa klabu maalumu za kupinga rushwa mashuleni. Hakika rushwa ni adui wa haki, lakini je, wanafunzi hawa wanaelewa nini juu ya hili?
Kwa majina naitwa Zabron Kaunda. Nimeelewa vitu vingi kutokana na especially alivyosema kwamba kwa watoto wa kike kwamba rushwa ya ngono inaua, inaweza kusababisha ukimwi. Na pia nimeelewa, nilikuwa sijui kwamba kuna rushwa za aina mbili. Kwa hiyo nimeelewa kuna rushwa za aina ndogo na kubwa. Yeah.
Ukajikuta yule mtu alikuwa na uwezo, alafu na yule mtu ambaye TAKUKURU akawa labda wanajuana nao, yule mtu utamwekeaje usalama wake?
Ninapita sehemu nikakutana, kwa mfano kuna mtu anatoa rushwa anampatia mwenzake. Je, mimi kama mwanafunzi nina wajibu gani wa kufanya ili kuweza kuizuia hiyo rushwa?
Jumla ya shule 6 zimepata fursa ya kutembelewa katika awamu hii, ambazo kwa upande wa msingi ni Kanindo, Bujingwa, Bukaga na Dream Big Montessori, na mbili za sekondari ambazo ni Kikala na Fumagila. Je, awali kulikuwa na nini mashuleni kuhusu hili? Ana Rose Kileo, yeye ni afisa elimu kata ya Kishiri.
Naitwa Ana Rose Kileo, afisa elimu kata ya Kishiri.
Pengine hapo awali nyuma, kabla ya maafisa wa TAKUKURU kuanza kupita huku, mlikuwa na utaratibu wowote katika shule kuweza kuzungumzia swala la vitendo vya rushwa?
Linakuwepo kama somo kawaida darasani, wanajifunza kuhusu swala la rushwa na wanafunzi wanaelewa. Lakini anapokuja afisa kutoka ngazi za juu inaleta hamasa na motisha zaidi. Kwa sasa hivi tutakuwa na mashindano shule kwa shule na hata shuleni watafanya mazoezi mbalimbali, na hii yote itasaidia kuinua hii klabu ya wapinga rushwa.
Shule zilizopata nafasi hiyo awamu hii zote zipo kata ya Kishiri, wilaya ya Nyamagana.
Katika kipeperushi hiki mtajua nini maana ya rushwa, sababu za kuwepo kwa rushwa na athari za nini za rushwa. Sasa twende kwenye swala la klabu ya wapinga rushwa. Twende kwenye nini? Ehe, mlioko hapa mbele nisomee hii hapa imeandikwaje?
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto.